Hujambo mtazamaji, hivi je wamfahamu Miss P Casah? Karibu tena katika chaneli yetu hii ya Hot Celebrity News. Kabla ya kuendelea, ningeomba uweze kubonyeza alama ya like na subscribe uliyeko chini ya video hii. Tafadhali naomba usupport video hii kwa kushare na kuview na kucomment. Toa maoni yako. Miss P Casah ni msanii wa kike kutoka nchini Kenya ambaye aliyokuwa amesainiwa na Willy Paul. Baada ya hapo mambo hayakuenda sawa, ikabidi ajitoe na kutoa malalamishi na madai kuwa Willy Paul alimnyanyasa kimapenzi, hawakufanya kazi ila alikuwa akimfisi. Akajitoa na akafata maisha yake. Baada ya hapo alionekana na watu tofauti tofauti, ila hatukufuatilia na kufuatilia maisha yake sana kujua nini kinaendelea. Ila sasa baada ya pitapita zetu katika mitandao na kumfuatilia vizuri na kujua nini anafanya na yuko wapi na yuko na nani, tumeweza kupata na kujua kwamba Miss P Casah ni mjamzito. Je, ujauzito huu ni wa Willy Paul ama ni wa nani? Baada ya kutoka Saldido International alionekana sana akiwa na Eric Omondi. Watu wakasema mambo mengi ila hatukuwa na uhakika. Ila sasa wamejitokeza na kudhihirisha wazi kwamba baada ya miezi 5 iliyopita Eric Omondi alikuwa na Miss P Casah. Walichofanya walifanya. Amethibitisha haya katika mtandao wake wa Instagram, page yake ya official ya Eric Omondi, na pia Miss P Casah akaposti na kutuhakikishia kwamba yeye ni mjamzito. Eric Omondi amejitokeza na kusema kwamba ujauzito huo ni wake na ni wake halali, ambapo aliyempa msichana huyo miezi 5 iliyopita. Hivi je, Willy Paul yuko wapi? Na nani kasema ujauzito huu wa Eric Omondi? Japo ni yeye amesema ndio, lakini tunakumbuka vyema Miss P Casah alituhakikishia kwamba na akasema alifanya tendo la ndoa au mapenzi na Willy Paul zaidi ya mara 5 bila kinga. Alipochoshwa ama alipoona imezidi ndo akatoka Saldido na kufuata maisha yake. Alipotoka tu Eric Omondi akamfuata na wakawa marafiki. Kuna uwezekano mkubwa kuwa mimba ni ya Willy Paul, ila Eric Omondi anadai ni yake ama Miss P Casah anampa Eric Omondi, maana alifanya mapenzi zaidi na Willy Paul tena bila kinga, tena zaidi ya mara 5 ikielekea 10. Mtazamaji, ukiwaza vizuri, kilichokuwa kinamfanya Miss P Casah alalamike au kumlaumu Willy Paul ni hayo mapenzi, na hapo ndio alipopata mimba. Alipoenda kushitaki Willy Paul, alikuwa anataka kwa njia moja au nyingine Willy Paul amsupport na kumlipa ili yeye binafsi apate pesa za kujihudumia na labda kumhudumia mtoto wake au ujauzito huo ambapo ilikuwa ni siri yake. Sasa sisi tumetambua na tumefuatilia na tukajua hayo. Sasa hivi leo baada ya kumpata Eric Omondi, Miss P Casah amempa ujauzito ule Eric Omondi, na Eric Omondi naye akakubali na kusema ni wake. Ni sawa, ni sawa, ila sasa siku yenye Willy Paul atafika na kudai kuwa ujauzito ni wake au mtoto ni wake, Eric Omondi atafanya nini? Tafakari kuwa kutakuwa na vita, na hapo labda itakuwa Miss P Casah amelelewa na Eric Omondi kwa miaka kadhaa imepita sasa. Inasikitisha hii, manake inaonyesha waziwazi ya kuwa msanii huyu wa kike alidhulumiwa, na hapo ndipo inafikia yeye anafanya maamuzi yasiyokuwa ya sawa. Mtazamaji, hayo ndo machache tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo katika video hii. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Tutazidi kukupasha na tutazidi kufuatilia kuhusu na kujua nini kinachoendelea katika ulimwengu huu wa sanaa. Shukran.